Mwenye akona ya Kiswahili ataweza kufungua, lakini nitasoma kwa Kizungu. Inasema hivi: Acts of the Apostles chapter number 17 and verse 29. Therefore, since we are God's offspring, we should not think that the divine being is like gold or silver or stone, an image made by man's design and skill. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Naomba Bwana, ninaposimama hapa kuhubiri neno hili, nipe neema na kibali na unijaze na Roho yako Mtakatifu. Neno hili liwe la baraka kwa watu wako siku ya leo. Watakapolipokea Bwana, libadilishe maisha yao, ndoa zao, biashara zao, libadilishe maisha yao ya kiroho. Neno hili likabadilishe watoto wao, waume wao, wamama wao, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Can somebody say amen? Can somebody say amen? Please, can you read for us? Shiko, can you read for us that word? Itakuwa ni vizuri. Sami, nishikie microphone, I'll tell you who to give. Mama nje nimefungua, sio?
Acts chapter 17, verse 29.
Yes. Yes.
It says, "Since we are God's children,
Aha. We are God is? Sema I am a child of God.
I am a child of God.
Yeah, sasa leo tunahubiria charity huko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Can someone say I am a child of God? Aha.
We should not suppose that his nature is anything like an image of gold or silver or stone, shaped by human art and skill.
Aha. Aha. Amen.
God has overlooked the times when people did not know him, but now he commands all of them everywhere to turn away from their evil ways."
Amen. Bwana asifiwe. Tupie makofi mazuri kwa jina la Yesu. Wa mwisho tusomee na Kiswahili mstari wa 29 peke yake, 29 only. 17, the book of Acts 17, chapter number 17, verse 29. Can you read?
Basi kwa kuwa sisi
Basi kwa kuwa sisi
tu wazao wa Mungu,
tu wazao wa Mungu. Sema mimi ni mzao wa Mungu.
Mimi ni mzao wa
Amen. That means you are a child of God. Continue.
haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu.
Aha. Aha. Amen. Tupige makofi mazuri kwa jina la Yesu. Sasa zima hiyo microphone isipige kelele. Now, today we are at the year 2020. Are we together? The year 2020. Nani anaweza kukumbuka theme ya mwaka huu? The theme of this year. Nani anaweza kukumbuka? Najua ni vizuri tujue tuko wapi, tulianza wapi na tunaelekea wapi. Ha? Napoangalia katika kitabu hiki, vijana walipoleta this year we say the theme of the year 2025 is the year of blessings. Sema the year of blessings. Now, the month of April, it is the year of double blessings. Are you seeing the connection there? Tupige Bwana Yesu makofi mazuri kwa sababu of that revelation. There is somebody, the year 2025. Mwambie tu na sauti, the year 2025.
The year 2025 is the year of blessings.
It is the year of blessings. Aha. Hello? Now tell somebody, the month of April,
Hello. The month of April.
it is the month of double blessings.
It is the month of double.
Can you clap to the Lord in the mighty name of Jesus? Now God is God. And God, He cannot be compared with any other creature. God is the creator. And everything is the creature. Hallelujah. We are the creatures. And God is the creator. Hallelujah. Now, the children of God must know that God is the creator. Are we together? And God as the creator, He can do many, many things which you are not expecting in life. Hallelujah. You know, the Bible says God can do more than you pray More than you think. Hallelujah. God can do more than you think and more than you pray.
Yes.
Can somebody say amen?
Amen.
What are you thinking in your life? What are you praying for in your life? The Bible says God can do more than what you pray.
Yes.
God can do more than what you think.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God can do more than the people think. God can do more than what the people pray for.
Yes.
Hallelujah. Can somebody shout amen?
Amen.
Mungu anaweza kutenda zaidi ya vile ambavyo unaomba. Mungu anaweza kutenda zaidi ya vile ambavyo unafikiria. Mungu anaweza kutenda zaidi ya vile ambavyo unaona. Na siku ya leo, in the month of April, have come to tell you that the God of double blessings is gonna bless you with his double blessings in the mighty name of Jesus. Na nikasema sio kwako peke yako, itakuwa kwa watoto wako, itakuwa kwa mume wako, itakuwa kwa ndugu zako, itakuwa kwa dada zako, itakuwa kwa wazazi wako. Can somebody shout amen? Mungu anaweza kufanya zaidi kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wacha nikwambie leo jinsi ambavyo unataka maisha yawe, wacha nikwambie Mungu anaweza kutenda zaidi. Halo.
Amen.
Labda unahitaji ukae nyumba nzuri, unahitaji ukuwe na fedha nyingi, unaomba Mungu akubariki na hii na lile. Leo nimekuja kukwambia Mungu anaweza kutenda zaidi ya vile ambavyo unafikiria. Mungu anaweza kutenda zaidi ya vile jinsi ambavyo unaomba, in Jesus name.
Amen.
From today, ningependa uende na nyumbani na tumaini.
Yes.
Can somebody say hope?
Oh.
Sema tumaini. Leo ningependa uende nyumbani na tumaini. Nini ambacho unahitaji kwa maisha yako? Mungu atatenda zaidi. Nini ambayo unalilia kwa moyo wako? Mungu atatenda zaidi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke anaweza kufanya harusi na aolewe. Akifika nyumbani, nini mnajua ataombea ya kwanza? Mtu amefanya harusi, ndio? Msichana tu karembo kamefanya harusi, kameenda na bwana wake nyumbani. Wamefika nyumbani pale, wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza, wa pili, hao watu wanaombea nini? Si wanaomba huyo msichana apate mimba, si ndio? Hawajui kuna mambo yako zaidi ya mimba. Praise the Lord Jesus. Jeff, hiyo t-shirt imeandikwa namna gani? Ifanye kazi yake. Kuna mwingine hapa utafunga hiyo mlango ama waingie hapo wafungiwe, itakuwa ni sawa. Praise the Lord Jesus. When somebody gets married, anapoenda anaomba Mungu amsaidie awe na mimba. Lakini let me tell you today, there is more than pregnancy. Bwana Yesu asifiwe. Kuna zaidi ya nini? Pregnancy. There is something more than that. Kwa sababu mimba unaweza shika mimba, lakini watu hushika mimba na wana afya. Praise the Lord. So unapoomba mimba ingie, ni uombe ikiingia, Mungu ailinde uzae mtoto. Bwana asifiwe. Wengine wanataka kijana, wengine wanataka kuzaa msichana. Let me tell you today, you can ask God to give you pregnancy, but there is more than that. Hello?
Amen.
Watu wengi hiyo ndio wanaomba katika maisha. Kuna mwanaume anaweza kuwa anahitaji gari. Bwana asifiwe. Unaomba Mungu akubariki na nini? Na gari. But there is something more than that vehicle. Hello? Kuna mafuta, kuna kuenda garage. Bwana asifiwe. Na hiyo ni pesa inahitajika kwenda garage.
Amen.
Mguu iko itapata pacha. Haleluya. Katika maisha yako kuna mambo unayaombea, but I'm here to tell you God can do more than what you are praying for. Mwanamke anapoombea mimba Shika hiyo mimba, Mungu anaweka hewa, mtoto ana breathe akiwa ndani ya tumbo, mtoto anazaliwa, Mungu anasaidia, mtoto anaanza kutambaa, mtoto anaanza kutembea, mtoto anaenda shule. Hey, wewe ulikuwa unaombea mimba, lakini Mungu anapeana mpaka sukuru visa in the mighty name of Jesus. Yale ambayo unayaomba leo, Mungu anaweza kupeana zaidi in Jesus name.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Wewe niambia ukiomba Mungu akupee gari, atakupea gari akose kukupea mafuta. Pastor kuja utupeleke Busia, alafu gari haina mafuta. Bwana asifiwe. Ni akupee gari, akupee na mafuta ya hiyo gari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna kijana hajaoa, unajua anaomba nini? Mungu nibariki nipate kasichana karembo. Hajui akifikisha kwa nyumba, chakula inahitajika, mavazi inahitajika, watoto wakikuja kuna gharama. Hey, when you pray for something, wewe unaomba tu hapa, lakini Mungu anaona kesho. Mungu anaona kesho kutwa. Mungu anaona next week. Mungu anaona next year. In the mighty name of Jesus. I'm here to tell you, kila ambacho unaomba leo, Mungu anaenda kufanya zaidi in Jesus name.
Amen.
Bwana asifiwe. Uko hapa unaombea visa, unaombea passport. Kwani unapata passport ulale nayo kwa nyumba? Si unataka uende ng'ambo? Wewe unapoomba passport hapa, Mungu anaona mpaka ile ndege unaenda kupanda. Hallelujah! God can do more than what you ask in Jesus name.
Amen.
Mtu anatamani sana afanye driving course ya kudrive gari. Na huna gari. Na hujaenda kwa kampuni ya matatu waulize, nikimaliza kufanya driving ya matatu, mtanipea gari nianze kuendesha. Lakini unaambia Mungu, Mungu nataka nifanye driving. Hauna gari? Hakuna mtu mnajuana anaweza kupatia. Kuna wengine wanaenda wanajua anko ako na magari mingi atanipea moja. But you pray uende ufanye driving, si ndio? After driving ukikaa pale, si wewe uliombaga Mungu akupee hiyo course. Umepata sasa hiyo inaitwa D what? DL. Driving license, eh? Digital. Sasa inaitwa DDL. Driving digital ama digital driving license. Unapoipata wewe si ulikuwa unataka hiyo, lakini you are God. Sema my God can do more than that. Kama umemaliza driving unahitaji gari, kama ni yako ni sawa, kama ni ya kampuni ni sawa, kama ni ya uncle ni sawa, kama ni ya auntie ni sawa, lakini ulikuwa unaombea driving license, Mungu amekumalizia hiyo kosi, umemaliza. Wacha nikwambie, God has the next step in Jesus name. The next step Mungu ako nayo, anakuvukisha in Jesus name. Can somebody say amen?
Amen.
Now, we have read the book of Matendo ya Mitume 17:29. Inasema hivi, 17:29 of the book of Acts, inasema ya kwamba therefore, since we are God's offspring, we are God's children, we should not think that the divine being is like gold or silver or stone, an image made by man's design and skill. How do you know your God? Bwana Yesu asifiwe. How do you know your God? Tunasherehekea Pasaka. Pasaka ni mapigo ya Yesu, mateso ya Yesu, kifo cha Yesu. Anazikwa kaburini, anakaa siku tatu. Siku ya tatu anatoka kutoka kifoni. Praise the Lord. Anapotoka pale tunasherehekea kufufuka kwa Yesu. Yesu anapaa mbinguni. Baada ya siku kadhaa anakutana na wanafunzi wake, anawaonyesha Thomas, wanaanza kudoubt, anawaonyesha, lakini anakutana wao. Yesu anapaa mbinguni. Yesu anapaa mbinguni, anakaa katika mkono wa kuume wa Mungu. Bwana asifiwe. Sema advocate. Advocate ni lawyer. By the way, advocate ni nini? Wakili. Na ni lawyer. Bwana asifiwe. Now, Jesus becomes your advocate.
Yes.
Sasa nataka tuende kotini kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani my learned friend.
Senior Counsel.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaitana my learned.
Senior Counsel.
Senior counsel. By the way, saizi ni nani anasimamia mambo ya senior counsel?
Senior Counsel.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Hii mambo ya kotini ni tamu.
Haminwa.
Hata mtu alikuwa mwizi akaua mtu, lakini akipata advocate anampeleka nyuma ya tent. Unajua nyuma ya tent ni wapi? Praise the Lord. Anampeleka nyuma ya tent. Alafu anamwambia unajua mtu wenyewe niliua. Si wewe ni lawyer eh. Si wewe ni wakili eh. Niliua mtu, lakini sasa nataka unitetee. Praise the Lord. Na unajua zile kesi zenye ni mbaya mbaya ndio zinapitaga. Praise God. Mtu alienda karibu msichana wa watu. Alafu akienda anatetewa na lawyer. Lawyer anasema hakurape. Na anatoa point, toa evidence. Eh?
Miaka yake ilikuwa imetosha.
Anasema my Lord. Na unajua sijui kama mnaona mambo ya koti. Hawana haraka. Akina Omari wakisimama pale as a lawyer. Yaani hana haraka, hata kizungu anaongea yote. Praise the Lord. Mnakumbuka wakati ambapo wakati wa kesi ya kura zilipo hiyo mambo, si mnakumbuka?
Wakati wa lori.
My learned friend walikuwa wanaitana pingi. Kuna jamaa alisema eti dingi dongo do pingi pongi po piki poki po.
Piki piki paka mielo disco.
Praise the Lord. Wacha nikwambie, wakati lawyer anaposimama, hata kama ulikuwa mwizi, atakutetea. Atasema huyu hakuiba. Praise the Lord Jesus. Hebu pigia Bwana Yesu makofi mazuri jameni. Now let me tell you, Jesus is your advocate. Jesus is your lawyer. Yesu ni wakili wako. Wacha nikwambie, haijalishi umetoka wapi, haijalishi umefika wapi, haijalishi nini unapitia, lakini your advocate is there. Yesu ako hapo. Our lawyer is there. Rebazika ya rabo ya rikazinta riba handa ya. Yesu ananitetea hata wakati nilipotea katika dhambi, nilikuwa nimekufa. Yesu amenitetea. Mimi ni kiumbe kipya, nimepata uzima. Utakapomwamini Yesu, Yesu anakutetea. Yesu anatetea watoto wako. Yesu anatetea kazi yako. Yesu anatetea your investment in the mighty name of Jesus. Na kutangazia leo, Yesu is your wakili. Yesu ni wakili wako. Jesus is your advocate. Jesus is your lawyer. Anakutetea, anakutetea. Hey, hey. And let me tell you, when Jesus is your lawyer, you always win in Jesus' name.
Amen.
You always do what?
Win.
You always do what?
Win the case.
Can someone say, I'm a winner? Can someone shout, I am a winner? Can someone say, Jesus is my advocate? Jesus is my lawyer. I will always win in Jesus' name. Can I see winners? Mikono juu nione winners. Can I see the winners? Can I see the winners? Can I see the winners in the house? Makofi ya the winners. Makofi ya the winners. In Jesus' name. Praise the Lord. Kuna wanawake saizi wamekaa hapa, Yesu anaendelea kesi yao. Na wakati kesi inaendelea, unatetemeka namna hii. Unajua kuna wale ambao tulisoma ushago. Kama timu yenu inacheza mpira, sana sana volleyball, wana spike ta, unapata kijana amefanya vidole namna hii, anasema yani anajaribu yani anasikia ni yeye angekuwa aweke spike. Bwana asifiwe. Kama ni mbio zile za kukimbia na vijiti mnazunguka kiwanja, mtu ako hapo, hata mama anaona mtu anakimbia, anaona akimbii vizuri, anataka akimbie na yeye. So when Jesus, wakati Yesu anakutetea, yani unasema sinishinde, sinikuwe mshindi, unajikaza.
Yes.
Yesu anakutetea, lakini na wewe unajikaa. Lazima tujikaze kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu anakutetea, just do your part.
Yes.
Omba.
Yes.